Yes, asante sana kwa kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri kabisa Maras TV kwa kuweza kusubscribe, lakini kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe nao, sio? Mimi naitwa Ezma, update yako kila siku na sasa ni muda update, au sio? E bana, kibongo bongo design kama tunaanza kwenda viral sana muziki wetu unafika mbele sana, lakini pia tumeona wasanii wetu wanaweza kuwa categorized katika tuzo mbalimbali huko nje, lakini pia katika swala la record label, kiufupi kibongobongo record label zetu zinazidi kuwa viral sana. Tumeona kama WCB ni lebo ambayo kiufupi Afrika nzima inafahamika na ipo katika chati ya lebo bora kabisa Afrika, nayo ipo pale, au sio? Ingawa kuna lebo zingine kali, lakini WCB ni moja kati ya lebo kali na imetoa wasanii wakali sana, au sio, ambao wanavuma Afrika kama vile Rayvanny. Kuna Rayvanny ambaye ameshachukua tuzo ya BET. So unaona kabisa kabisa ni hatua kubwa kabisa, na tuliona kabisa Harmonize ingawa kwa sasa yupo katika hiyo lebo hiyo. Harmonize pia ametengeneza lebo yake inaitwa Konde Music Worldwide. So tunaona kabisa swala la record label kibongobongo design kama linaenda kasi hivi, au sio? So hivi tumeona kabisa WCB wana headquarters zao kabisa zipo Mbezi Beach kule Dar es Salaam, na ni kitu kizuri kabisa kama unaona kama kwa mtu akuja kusaini mikataba yake, wanakuja anaenda ofisini direct moja kwa moja. Lakini pia this time kuna lebo ya Alikiba Kings Music ambayo kwa sasa ina wasanii kama vile Cheed, kuna K2GA ndani, kuna Killy, kuna Tommy Flavor, lakini pia kuna Abdukiba mwenyewe ambaye ndo mdogo wa Alikiba, au sio? Ni lebo ambayo kwa sasa inakuja moto sana, au sio? Ingawa ndo kwanza inaanzaanza, lakini ni moja kati ya lebo ambayo kifupi tunaona matumaini yake ni makubwa sana, yani inakuja kufanya mapinduzi makubwa na president wa hiyo lebo ambaye ndo Alikiba leo ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram headquarters zao rasmi. Hajatoa location kama zitakopo wapi, lakini ameweza kuzipost as the first time kupitia akaunti yake ya Instagram na kuweza yes, aliweza kuposti hiyo picha za hiyo nini za hiyo headquarters hizo akaziposti, then katika caption akaweza tu kuitagi Kings Music Records, afa akamtagi ambaye inaonyesha ndo designer wa hiyo kitu, anafahamika kwa jina la Interior Designer _TZ, afa akaandika soon #KingKiba. So unaweza kuona kwamba ni mapinduzi ya burudani yanazidi kuwa makubwa sana, ni ushindani mkubwa, na ukiangalia hiyo au majengo kuna kama logo hivi ukutani ya Kings Music ambayo imewekwa pale. So tunaona Kings Music inapiga hatua fulani na kama kuna mipango fulani wanaipanga ambayo kiufupi inakuja kufanya revolution kiujumla, au sio? So mimi nitakuwa naendelea kuhabarisha zaidi ni kitu gani ambacho kinaendelea kupitia social media ambao lakini pia katika kijamii mambo yote yanazidi ku happen, au sio? So usiache kusubscribe hapo chini ili mtu wa kwanza kupata zile updates zetu zote punde tu tunapozitupia. Usiamini Mr. State wako anaitwa Ezma, lakini pote msingi usiache kucomment kupitia ukurasa wetu wa Instagram tunatumia kama Maras TV. Zeni tunashinda pale, au sio? Bye bye.